Hello, karibuni tena wapendwa wasikilizaji kwenye channel yetu hii ya YouTube inajulikana kama kalonga.com. Leo nipo kwa ajili ya kutaka kuwakumbusha wanafunzi namna ya kuzingatia ratiba ya kujisomea. Ina maana ili uweze kufaulu unahitaji kuwa na ratiba. Sasa ni jinsi gani ya kuishi ratiba yako? Tunafahamu kuna masomo takribani 9 au 7 na kila mwanafunzi anapaswa kujiwekea ratiba kujisomea private yeye mwenyewe. Sasa ratiba hiyo anaitumia vipi? Kwa mfano, unajua leo ninasoma biolojia, na hakikisha katika ratiba zako unazosoma mathematics au hesabu usikose kufanya. Shuleni kunakuwa na vipindi vya mapumziko au kwa lugha nyingine inajulikana kama social studies. Wengi wameita kama PSC mara nini, lakini kwenye kile social studies tenga ule muda japo nusu saa ya kwanza au dakika 15 ya kwanza kusolve hesabu. Fanya calculations. Hesabu inasaidia ubongo kuwa active na kitu ambacho unategemea kuja kukisoma. Kwa hiyo fanya mazoezi ya mara kwa mara kwenye hesabu. Alafu baada ya hapo chukua somo ambalo umetaka wewe kulisoma. Soma kwa topic, usisome kuanzia topic 1 mpaka, jitengee topic kwamba wiki hii ninasoma topic 5, wiki hii ninasoma topic 2. Sasa hakikisha ndani ya hizo siku japo umesoma topic zako 3 au 2 kulingana na kichwa na wepesi wa kuelewa. Usilazimishe kusoma topic nyingi kwa muda mfupi. Soma kidogo kidogo kwa muda mrefu. Sasa leo unasoma biolojia, labda nasoma classification. Basi hakikisha topic ya classification siku hiyo umeielewa na umeisoma vizuri. Unapohisi kuchoka usilale, chukua hesabu 2 3. Fanya mazoezi ya hesabu 2 3, then baada hapo toka kidogo, tafuta hewa nzuri, refreshment, rudi tena kujisomea. Na usisome muda ambao umetoka kula tu alafu kaenda kusoma, pana. Jipe muda kwanza, aidha uanze kusoma kabla hujakula au kisha kula upumzike kidogo ndipo usome, kwa sababu tunajua mwili ukishatia glucose lazima utahisi hali ya kulala na mwisho siku itakupelekea kuwa na usingizi. Hivyo nawakumbusha kwamba ili uweze kusoma vizuri, hakikisha kwenye ratiba yako ya siku umejiwekea topic 2 3 au module 2 3 ya siku hiyo. Usilazimishe kusoma module nyingi kwa muda mfupi kama unajua kichwa chako wewe ni kizito kukamata mambo mengi kwa muda mfupi. Hivyo ninawaomba wanafunzi, hiki ni kipindi cha nyinyi kukomaa kwenye mitandao, kwa maana ya kwamba kutafuta masomo tofauti tofauti mitandaoni au kama televisheni zinavyofundisha, jaribu kutenga muda wako na kuweza kusoma. Tunajua kabisa mitihani iko karibuni. Asante sana, naendelea kusubscribe.